Hiyo kikao cha mawakili vijana nchini kimeitaka serikali kukoma kuingilia uhuru wa mahakama ili kutoa nafasi ya kufanywa kwa maamuzi ya kuridhisha katiba. Na kulingana na kikao hicho, kuingiliwa kwa mahakama na asasi za kiserikali kuna hujumu utendakazi wa idara hii muhimu, huku serikali ikitakiwa kuheshimu utendakazi wa idara ya sheria nchini. Vijana hao wameisuta serikali kwa kukosa kuonyesha nia kushirikiana na idara ya mahakama kutegua kitendawili cha utekaji nyara dhidi ya vijana.
You're supposed to check whether we are okay. We are okay. Kenya's judiciary, enshrined in Article 160 of the Constitution, is under unprecedented attack. The executive's wanton defiance of court orders, well-calculated attacks, intimidation and coercion of judges grossly violate the independence of the judiciary. Kenya's reluctance to ratify the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, adopted in 2006, gives room for impunity to thrive. We are hereby calling on the government of Kenya to respect the doctrine of separation of powers and, by extension, the independence of the judiciary. Further, we are calling on the judiciary to remain resolute in administration of justice.